Mstari wa hiyo, wakati Mariamu anamtukuza Bwana, Mariamu akasema nini? Tuanze hapo 46. Akasema, Mariamu akasema,
Ngapi ngapi? Ngapi ngapi? Maanake watu wanaandika.
Luka 1 mstari wa 46 inasema, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Ha? Asante.
Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Huko hapo, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu.
Niko sijaondoka.
Mwenye nguvu, mwenye akili, mwenye nguvu amenitendea makuu. Si kwa mapenzi yake akasema moyo wangu umemfurahia Mungu, sababu sahihi nitaitwa mbarikiwa, sababu mwenye nguvu amenifanyia makuu.
Angalia dada, angalia. Leo mimi hapa labda nahubiri nikaenda labda nipate mambo makuu, Mungu anijalie niwe na mambo makuu, pia mimi nitaitwa mbarikiwa kwa sababu Mungu amenifanyia makuu. Hiyo sina shida. Mariamu ndio nataka kujua kama alijua huyu mtoto aliyezaa ni wa nani, kwa sababu hatuwezi singizia mtoto wa mtu ambaye yeye alikuwa duniani na aliishi na hajasema huyu mtoto ni wa Mungu, kwa sababu Mariamu ndiye ako na final word. Yeye ndiye amezaa mtoto, yeye ndiye anajua alitoa wapi. Je, kuna wakati Mariamu alisema huyu mtoto wa Mungu?
Wakati Roho Mtakatifu akamjilia akasema itawezekanaje mimi ni bikira, nitazaa vipi? Akasema Roho Mtakatifu atakufunika. Ina maana anajua, alikuwa anajua ya kwamba kabisa kwa uhakika kwamba mwana wa nani ni wa Mungu.
Dada, kuna kitu hujanielewa. Nataka sasa niingie kwa maandiko. Yesu saa hii yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Wewe unaamini mambo ya Roho Mtakatifu ni ya kweli ya uongo?
Ndiyo. Ni ya kweli.
Saa hii Yesu yuko mbinguni, ni mwana wa nani?
Ni wa Mungu.
Unasemaje twende mbinguni?
Atakayemwamini yeyote, alikuja kwa ulimwengu mzima, atakayemwamini yeyote naye iko na ruhusa kwenda mbinguni.
Uko tayari twende?
Ndiyo.
Asante. 7:55 Matendo ya Mitume. Enda polepole sasa. Dada ni saa muelewa kabisa.
Mambo ya Matendo 7:55
Alafu mumpe dada microphone. Unaposema Yesu ni mtoto wa Mungu, Mariamu ni mwanamke, kwani Mungu ni mwanaume?
Mungu ni mwanaume.
Eh?
Mungu ni mwanaume.
Eh?
Ni mwanaume.
Kuna andiko inasema Mungu mwanaume
Ni mwanaume tena jua wanaume.
ndio akapata mtoto na mwanamke.
Yeye ni mwanaume, yeye ni uwezo wake, si kusema alifanya mapenzi. Yeye hakufanya mapenzi, yeye
Ngoja, ngoja. Dada kina kitu. Mtu anaitwa mwanaume kwa sababu ako na jinsia ya kiume.
ya kiume.
Bila jinsia ya kiume huwezi itwa mwanaume.
Yeye ni Mungu, tunajua Mungu.
Ndio nakuuliza, nimeuliza tu swali nijue. Unaposema Mariamu tunajua ni mwanamke. Unaposema Yesu ni mtoto wa Mungu, kwani Mungu ni mwanaume ndio akombaini na mwanamke apate mtoto?
Yeye hakukuwa na mwanamke, lakini ana uwezo. Alikuwa na uwezo.
Uwezo sina shida, nimeuliza ni mwanaume au mwanamke?
Mwanaume, mwanaume.
Uko na andiko utanipa baadaye. Mungu mwanaume. Ndio nikakwambia hii ni imani ya Warumi. Huyo ni imani ya Warumi, Wakristo waliletewa, wakaambiwa Mungu ni mwanaume. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Mungu hana jinsia. Sasa Warumi walipokuja walikuwa na Mungu wao wa kiume na Mungu wao wa kike, ndio wakasema kuna mtoto amezaliwa. Ndio hawa wako na imani kuwa Mungu ni mwanaume amepata mtoto na mwanamke.
Hatuamini.
Lakini watu wengi hawajui imani mahali ilipoanzia. Nimemuuliza hiyo swali kwa sababu mimi najua imani imetokea wapi, kwa sababu akisema Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke, hawezi kusema Mungu ana mtoto. So lazima umfanye Mungu ni mwanaume, na ukisema mwanaume maana yake ana jinsia ya kiume. Na kuzungumza jinsia ya kiume mnajua. So hiyo jinsia inafanyia kazi gani? Ndio ikapata mwanamke, ndio akapata mtoto. So hii ni fikra ililetwa na Waroma na ikafiksiwa mind za watu. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Ndio unaambiwa Mungu ni roho. Roho hauwezi kusema hii ni ya kike ya kiume. Lakini poleni, ya mafunzo bado. 7:55 tuulize Roho Mtakatifu.
inasema, Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Tulia tu, hata huyo naja kwake huyo kwanza, huyo nimesikia ni kama mwinjilisti.
Gani huyo?
Huyo ya mwisho ndakuja kwake. Nimalizane na dada kwanza hii mambo ya Yesu mwana wa Mungu. Sikiza Roho Mtakatifu anasemaje.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akaza macho yake.
Naam. Hey. Sikiza dada vizuri, ni 7:55 Matendo ya Mitume. Hii imani ya kusema Yesu mwana wa Mungu, watu walikuwa wanalazimishwa waseme Yesu mwana wa Mungu na Waroma wakikataa walikuwa wanauawa. Ni imani imeletwa na upanga, na ndio unaona wanafunzi wa Yesu wengi waliuawa kwa sababu ya kukataa Yesu sio mwana wa Mungu, kwa sababu waliishi na Yesu na walijua Mariamu, na Mariamu hajaiwaambia huyu mtoto wangu ni mtoto wa Mungu, lakini watu walipoambiwa ilikuja kwa upanga. Nitakuonyesha tu, safiri ba.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akaitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Naam. Naam. Hey. Mpe dada. Roho Mtakatifu amemsaidia Stefano akaangalia mbinguni akaona Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Ni kweli uongo?
Ni kweli.
Asante, malizia.
Akasema, tazama, nauona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, nimeona mbingu zimefunguka na and the son of man, not the son of God, na mwana wa Adamu.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe mic. Kumbe Roho Mtakatifu anamfunulia Stefano, Yesu yuko mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu, yeye ni mwana wa nani?
Kwa Mungu.
Rudia.
Tazama, akasema, tazama, nauona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Hey. Hey. Na mwana wa nani? Na mwana wa nani? Amefanyaje? Mpe mic.
Anayo.
Roho Mtakatifu anasema akiwa katika kinywa cha Stefano, Yesu yuko mbinguni, ni mwana wa nani?
Kwa Mungu.
Hebu tusomee hiyo hapo. 7:55. Unajua sasa labda hii yetu tumeandikia msikitini. Hebu soma hiyo yako 7:55.
Mwana wa Adamu, nyi wasema ni Adamu, lakini kwa
Ah, sio sisi, wewe, mimi nikisema ni uongo. Labda Biblia iseme iwe ni uongo.
ilikuwa sorry.
Sio sisi. Hebu tusomee kwanza.
Ilikuwa ni wao kibinadamu vile alijisema mwenyewe, hata yeye mwenyewe alisema mwana wa Adamu.
Sio yeye, hebu rudia hapo. Roho Mtakatifu 7:55. Sio sisi. Ni Biblia. Sio hiyo karatasi kwa Biblia inafaa ikatwe. Sio sisi. 7:55 tusomee. Wewe mwenyewe. Mfungulie hiyo yake. Naona ana haipati. Matendo ya Mitume, Acts of Apostles 7:55. Sio ati ni watu walisema, ni Roho Mtakatifu ndio amesema. So labda Roho Mtakatifu awe ni muongo na hiyo kitabu ni uongo, tukate. Sahi sahi. Patia tusomee. 7:55. Ndio unaona sikuwa nimekutolea maandiko, nilikuwa nataka nipate brain yako iko namna gani. Teremka.
Lakini yeye kijana mtakatifu akakaza
Tulia kwanza. Tulia, tulia. Kumbe huyu amejaa roho nini?
mtakatifu
So hiyo maono yote anaonyeshwa na Roho Mtakatifu.
mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Haya.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu.
Ngoja kwanza. Kama nataka awe relax.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje kwa mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Imefika mwisho.
Ikiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona wema kwa kuuawa kwake.
Asa.
So Stefano aliposema Yesu ni mwana wa Adamu, watu walipiga nini?
Walipiga mawe, walipiga kelele, wakaziba masikio.
Asante. So ukiona watu ambao hawaamini Yesu ni mwana wa Adamu, maana yake wameziba nini? Sio mimi, ni Biblia ndio inaeleza.
Natangaza
Walipotangaziwa kuwa Yesu ni mwana wa Adamu, walipiga kelele na wakaziba nini?
masikio
Ili wasisikie kuwa Yesu ni mwana wa Adamu.
wadamu
Alafu walichokifanya wakachukua yule anayetangaza kuwa Yesu ni mwana wa Adamu wakampiga na nini?
na mawe
Kwa sababu kosa yake ni kutangaza kuwa Yesu ni mwana wa Adamu, na alifunuliwa na Roho Mtakatifu.
Adamu. Roho Mtakatifu. Sasa hayo
12. Sio mimi, ni Biblia. So ukiona mtu hapa anakutangazia kuwa Yesu mwana wa Mungu, ni miongoni mwa wale walioziba masikio, kwa sababu ilipotangazwa kuwa Yesu ni mwana wa Adamu, watu waliziba masikio kwa sababu hawakuwa wanataka kujua ukweli, na walikuwa wakiua hao watu wote waliosema Yesu ni mwana wa Adamu.
sitojua Yesu ni mwana wa Mungu.
Kabisa, kwa sababu hiyo imani, hiyo imani ya kusema Yesu mwana wa Mungu ililetwa na Shetani. Ndio ukaona wanafunzi wa Yesu na Roho Mtakatifu, na hakuna mtu aliyefunuliwa na Roho.
Ngoja nikusomee Yohana wa kwanza 4 mstari wa 9.
Ngoja kwanza, hakuna mtu aliyefunuliwa na Roho Mtakatifu akasema Yesu mwana wa Mungu. Na kama iko, naweka challenge ikuje, kwa sababu aliyefunuliwa ni Stefano, aliambiwa Yesu ni mwana wa Adamu na wakamuua. Sasa huyu aliyefunuliwa Yesu mwana wa Mungu ni nani? Soma hiyo Yohana ngapi?
Yohana 4:9.
Asante,
Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
asante. Yohana alitoa wapi hayo maneno?
Alitoa kwa Mungu, alikuwa nabii.
Wapi imeandikwa alitoa kwa Mungu? Kuna sehemu yote? Kwa sababu Stefano tumeona direct amefunuliwa na Roho Mtakatifu, si imeandikwa?
Roho Mtakatifu
Kuna mahali imeandikwa Yohana amefunuliwa na Roho Mtakatifu kuwa Yesu mwana wa Mungu, au Yohana alitumwa na Mungu atangaze Yesu mwana wa Mungu?
alituma tangaze, nyosheni, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Tokea kitambo alitangaza, alijua.
Au ni Yohana mara mbili. Ule aliyetumwa akatangaze anaitwa Yohana Mbatizaji. Huyu ni Yohana mwandishi. Ni wawili tofauti, dada pole. Lakini kuna yule Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu na kuna Yohana aliyekuwa kabla ya Yesu ambaye alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana wawili. So huyu aliyekuwa na Yesu habari zake nzito. Huyu hana elimu ndio akasema hivyo. Matendo ya Mitume, baba, hebu ingia hizo nyanja.
3:14-13.
Ungekuwa safika dada ndio aelewe vizuri.
Haya baba.
Angalieni Wakristo, mimi nashangaa. Yaani ile inasema Roho Mtakatifu ndio amefunua, Wakristo wanaikataa. Maana yake Wakristo hawaamini Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama wanaamini wangechukua ile ya Roho Mtakatifu waachane na ya watu. Roho Mtakatifu ndio ametangaza Yesu ni mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. Watu wakaua mpaka Stefano kwa sababu ya kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Wakachukua ya Yohana. Huyu Yohana habari zake zikoaje? Safiri.
Inasema Matendo ya Mtume 4:13 inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Na walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na wakajua ya kuwa huyu Petro na Yohana,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
kitu ya kwanza ni watu ambao hawakuwa educated, hawakuwa na elimu, ndio wanatangaza Yesu mwana wa Mungu.
hawakusoma,
Malizia.
wasio na elimu na wasio na maarifa.
Wala hawakuwa na maarifa, kwa sababu wanajua kabisa huyu Yesu sio mwana wa Mungu, lakini wanamsingizia, na ndio unaona Roho Mtakatifu anakataa. So labda utuambie Roho Mtakatifu katika Biblia ni mwongo, sisi hatuna shida, Waislamu tunakubali.
Si muongo, si muongo.
Ukisema si mwongo. Kuna mahali Roho Mtakatifu amefunulia mtu yoyote akamwambia Yesu ni mwana wa Mungu? Biblia nzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, unayo andiko moja tu, Roho Mtakatifu Asaifunulia mtu mwingine akamwambia Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu amefunulia mtu mmoja na akamwambia Yesu ni mwana wa Adamu. Unayo
Tuendelee na maandiko.
ingine hiyo, tuweke pending eh?
Yohana tu ya kwanza 5:5 nasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani asipokuwa ni yeye aminia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Kabisa Yohana hakuwa na elimu. Tumeambiwa na Biblia Yohana ni mtu ambaye is not educated. So tunafuata watu wa sio sisi, sio sisi, ni Biblia ndio imemsema.
Hakukuwa na elimu vipi mwenyewe? Hakuandika mwenyewe.
Imesema huyu Yohana na Petro ni watu ambao hawana elimu. Ndio nikakuuliza, Mariamu aliyemzaa Yesu hajasema Yesu mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu ametangaza Yesu ni mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. Sasa wewe unafuata Yohana na Petro ambao tumeambiwa hawana elimu.
Sasa Gabrieli aliambiwa na nani kama kuna uhakika kwamba Yesu si mwana wa Mungu? Alitumwa na nani Gabrieli?
Gabrieli alitumwa na Mungu.
Ehe.
Alipotumwa na Mungu akaja kwa Mariamu akamwambia, utapata mimba, utazaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita nani?
Ehe. Ehe. Yeah. Yes.
Yesu. Hakuambiwa umwite mwana wa Mungu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa, sio utamuita, ataitwa mwana wa nani?
Sasa aliye juu ni nani? Si ni Mungu?
Kabisa.
Eh.
Na akasema huyu atakuwa mkuu, ataitwa. Sasa wale watakaomuita Yesu mwana wa Mungu ni kina nani? Ndio swali ya kujiuliza, kwa sababu Mariamu hakuambiwa utamuita mwana wa aliyejua. Hapana, Kiswahili iko sawa, ataitwa, sio utamuita. Mariamu aliambiwa wewe ukizaa utamuita Yesu. Sasa ukimaliza wewe mambo yako, huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Sasa hao waliokuja kumwita Yesu mwana wa aliye juu nani? 3:11 kitabu ungekuwa ushafika.
Marko.
Ndio hao mabwana, hawa ndio walikuja kutangaza hii imani kuwa Yesu mwana wa Mungu ni hawa mabwana.
Mariko ya 3:11 mambo ya Mariko inasema, asikiza dada, ukauliza utajibiwa.
Alafu niwahusie Wakristo, poleni, lakini hii imani ya mwana wa Mungu imeshikiliwa na makanisa ya Jumapili, ndio wanashikilia Yesu mwana wa Mungu. Kuna makanisa imekuja ya Jumamosi ambayo moja imeanziwa hapa Amerika, wakijitangaza kama SDA, nao wamekuja na imani mpya, wana nabii mwanamke akiitwa Helen Gabriel White. Walianzia wakiwa na kina Miller, Michael Miller na nani, wakalete wanasema Yesu ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Yesu ndio Mungu, hakuna cha Mungu mwingine. Na wanasema nabii ambaye anafaa kukubaliwa na dunia nzima ni huyo nabii mwanamke.
Ellen G. White,
Sasa wewe, alafu ni mzungu, makao makuu iko Amerika.
Michigan.
Yesu hajaifika Amerika. Vitu vidogo mjiulizangi, kwa nini wasianzie Israeli? Kwa sababu Wayahudi watawatoa teke. Wayahudi hawataki mchezo, kuja kuwadanganya hapo na wanajua kila kitu, wanakutoa mbio. Sasa ndio unaona makao makuu ya makanisa yote, hakuna makao makuu iko Israeli. Roman Catholic Italy, PCS sijui nini Uingereza, sijui Orthodox sijui wapi. Hakuna Israeli, kwa sababu wanajua Waisraeli ni watu wanaojua ukweli. Ukienda kuambia hivyo wanakutoa mbio. Ukienda Israeli unapata msikiti, kwa sababu wanajua Yesu alikuwa akienda hapa hapa msikitini. Lakini nyinyi poleni sana. Dada, narudi kwako, narudi kwako, usiwe na wasiwasi. Dakika mbili tu. Hata leo ukisema tumalizane na wewe mpaka mwisho, au watulie, maanake nataka wewe dada uwe Muislamu, na ukiwa Muislamu utaitwa Aisha. Kwanza kuna vitu nataka nikufunze katika Biblia ambayo naona kwanza ufuati Biblia yenyewe hauifuati wewe, kwa sababu Biblia inasema mwanamke yeyote, itakuonyesha namna inavyosema mwanamke akae namna gani. Biblia sio mimi, Biblia nitakuonyesha vizuri kila kitu, nitakuonyesha, usiwe na wasiwasi.
Hakai vile Biblia inasema
Buibui yako mimi nitanunua, so wewe usiwe na wasiwasi.
kabisa.
Ujifunike tu vizuri. Hebu Waislamu nione hapa kwa ishara ya mkono. Waislamu